Lakini wewe ungekuwa IGP katika hali ya vurugu hii, tangu wakati ule vyombo hivi nasikia wanabishana, wanabishana, mimi sio mimi, mimi sio mimi, mimi sio mimi, ni nani? Wewe ungekuwa mmoja wapo, ungekuwa bado umekaa katika hiyo ofisi unafanya nini? Nauliza swali na waulizeni ninyi watu habari kusudi muende muandike vizuri. Tunazungumza mambo magumu, mimi najisemea tu kama mzee. Wewe ungekuwa IGP, tangu wakati wa Magufuli watu walikuwa wanaelea elea hapa, na rais anajua. Wakati mwingine Magufuli mwenyewe alisema nimeona mtu anaelea huku, sijui polisi alikuwa anakunywa chai huku. Hamjasikia watu wana katika mambo ya aibu, na hili la mauaji ni la aibu. Ungekuwa wewe ungemsukumia rais sasa atoke yeye akuache wewe.
Hayo unapendekeza wewe.
Haya nasema mimi, lakini anakuuliza wewe tujadiliane, kwa sababu wewe ni mtu wa habari. Ndio, mtu wa habari ni mwalimu. Msiwe mnakaa mnakinga kinga hivi. Nenda kwa IGP umuulize kwa nini hujaona amechukua hatua. Hujui aliko. Sio kuja kuniuliza hapa. Wala sikufanya hisia, rais, rais. Rais amemchagua IGP, rais amemchagua mkurugenzi wa usalama wa taifa, rais amechagua watu wakubwa tu. Na nakwambia wanakaa naye. Nani kati yao amekwenda kuwauliza? Yule mtu wa Dodoma, mama yule, alikuwa ni askari yule.
Yaani askari wao.
Ni askari. Ilichukua muda gani kumtoa huko alikokuwa?
Muda kidogo.
Mpaka akaenda mahakamani. Muda kidogo. Ana nyota ya jamhuri katika bega lake. Unaweza ukavikwa nyota ukafanya kosa hilo, alafu ikachukua wiki nzima hujulikani. Anakulinda nani huyu?
Ndio hapo sasa hoja inakuja, kama yeye aliwaamini akawateua na haya anasema na wananchi, kwa nini usimshauri aondoe kama alivyowateua?
Kwani nasema nini hapa?
Haujasema, hujasema lini.
Sikiliza ninyi, najua tabia yenu, mnataka kutafuniwa kila kitu.
Umesema wawajibike.
Ninyi unajua, labda tungetoa hivi vyombo tukazungumza yale ya statement imekwisha. Unajua mngetoa tukatoa hii tukazungumza na ninyi. Unajua ninyi watu wanaoogopa na watuhumu. Nimesemaje hapa? Mtu mzima akisema kiongozi, huo unasikia anasema nini katika jambo la jumla kama hili na lenye wawajibikaji. Nasema tunaye rais mmoja tu, sio wawili wala watatu, tuliyemkabidhi katiba ya nchi yetu ili aitumie kuongoza taifa letu na kulinda na kuhakikisha usalama wa Tanzania wote na wageni halali wanaoingia katika taifa letu na pia kulinda mali zetu. Huu ni wajibu wa kikatiba wa rais wetu anaotekeleza kwa niaba yetu. Kwa hiyo tumuunge mkono. Hakuna kukwepa, lazima kumuunga mkono huo mpaka atekeleze huo wajibu. Huwezi kumuondoa leo, wala hakuna mtu mwenye nia hiyo, labda mwenda wazimu tu. Kuna utaratibu. Pili, nimesemaje? Tusiseme tu hatuwajui. Wako katika majeshi, vyombo vyetu. Mmeondoa hii, mmeondoa.
Yeah.
Ninyi wakati wa uchaguzi, tuseme kweli, ninyi huwa mpo, huwa hampo, huwa hampo, hamlipi hela.
Tupo.
Tazama, Ninyi vijana mna umri mdogo, hamlipi huko, mnalipwa. Nani wanauvuruga uchaguzi kwa kuhesabu? Wewe umekaa muda mrefu, huwajui, na nakuona tu muda mrefu ndani ya tena you should be writing a book. Watu wengine vyombo kama vile ndio wanaandika vitu. Jana kwenye simu yangu nina vijana wawili wa CIA wanaeleza matatizo ya vyombo vyao na serikali zao na watu waliowaua na maeneo walioshiriki. Ndio wamechoka. Sasa ninyi mnapenda kaa migongoni mwa watu na mmekaa. Wewe unaona ni mtu mzima, umekaa muda gani hapo?
Na mimi? Naam.
Umekaa muda gani?
Wapi hapa au kwenye uandishi?
Kwenye hiyo kazi hiyo media miaka 10.
Miaka 10.
Hujui wala rushwa nchi hii?
Wanajulikana na tunawaandika.
Sijaona jina uliloandika wewe.
Swali langu jingine mzee Butiku.
Asante sana, tumeelewana.
Swali moja tu la mwisho. Moja tu la mwisho.
Moja.
Umetusomea hapo wajibu wa rais kikatiba.
Ndio
Swali langu mimi kwako, kwa tathmini yako wewe, huo wajibu rais wetu anautekeleza?
anatekeleza katika ngazi yake ile. Ndio maana nimesema tunaye huyu. Jana nikuuliza amesema nini?
Juzi.
Juzi amesema nini?
Kwamba vyombo
Ngoja aseme yeye.
ameagiza vyombo vya usalama vimpelekee taarifa kuhusiana na yale
Hakusema hivi, amesema mambo mengi.
Ndio.
Niambie kama rais aliposema ulikuwa unamsikiliza?
Aliandika, hakusema, aliandika.
Alisema nini?
Kwanza alisikitika na tukio lenyewe na akaagiza vyombo vya usalama vichukue hatua.
Ndio. Hiyo ya mwisho amesema, lakini ningekuwa sasa hili najisemea, ningekuwa yeye ningetazamia mtu aje na barua ya kuresign. Nimekujibu?
Yes.
Ndio. Sasa mimi si yeye, ana utaratibu wa huwa lakini vile vile unajua ameomba jana, nimeenda na ile tumsaidie. Jana ametuomba sisi wote pamoja na machifu. Ni kweli huo ni wajibu wetu wa kikatiba wa wananchi pamoja na machifu pamoja na sisi. Lakini ndio maana nimesema hapa wako watu wenye taaluma ya kufanya hivyo. Na nimekuambia aliwahi kuresign mzee Mwinyi na nani marehemu sasa. So mimi ninachotaka kusema tu off the cuff, lakini statement nimewapa mnaweza kutafsiri, ni kwamba wakati umefika na tusubiri sana. Sisi wote ambao tunayo madaraka ya kikatiba na kisheria ya kuhudumia Watanzania kwa mahitaji yao yote, tuwajibike bila kungoja, bila kutazama mgongoni. Ikitokea kwako, beba lawama. Hivi niwaulize, rais angekuwa anafukuza kila mtu. Kwanza mmeona rais amehamisha watu wengi mara hapa mara hapa mara hapa mara hapa. Kwa nini? Mmemuuliza?
Alishasema
Ningependa uende kumuuliza.
ni mamlaka yake.
Hapana. Wewe huna swali.
Yaani alishasema mimi kwamba watu wanahoji kwa ninapobadilisha badilisha watu, hiyo ndio ni mamlaka yangu, niulizwe mimi.
Mtu akisema mamlaka yake huna swali. Ndio tangia kwa mamlaka yake. Nenda muulize yeye kwa nini? Kwa nini anafanya hivyo? Wewe huna maoni.
Ishara. Naomba nafasi.
Wewe huna maoni juu ya jambo hilo. No, najua mimi nasema jambo la kweli. Unajua taifa, media wanasema ni fourth nini?
Muhimili.
Ni muhimili wa nne.
Muhimili.
Ndio mimi nikipita mzee Butiku mnatazama na naingia nyumba gani?
Kwa sababu iko tabia ya uzee. Hamuijui? Tabia ya uzee, siruhusiwi kwenda kwa mabinti wanacheza dansi nikaenda kucheza cheza na huku. Lazima nilinde uzee ili niwashauri. Kwa hiyo ninyi na ninyi muwe tabia ya media. Mimi siku zote nasikia mnadai haki zenu, haki zenu, haki zenu. Ni vizuri na nataka mpate 100% haki. Lakini muanze kupambana kwa kweli kweli. Muende kwa watu kuuliza. Ningependa mkitoka hapa muende kwa nani, rais, waziri wa Home Affairs. Muulize, jana tuliona kama
Zomea.
wanakuzomea. Kwa nini mheshimiwa waziri? Kwani una ugomvi na wale watu? Sasa tengeneza maswali mengi pale. Muulize kwa nini wanazomea. Akasaidiwa na Mbowe kupoza. Kwa nini wananchi wale walimsikiliza Mbowe kuliko huyu? Ninyi hampendi kujua.